Tuna uwakilishi kutoka hospitali zetu ya taifa, hospitali zetu za kanda, taasisi zetu, hospitali zetu za rufaa za mikoa, wawakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI ambao nao wanasimamia huduma za afya katika ngazi ya wilaya mpaka katika vituo vya afya. Mikoa yote iko hapa. Tunao washiriki kutoka taasisi na hospitali kutoka hospitali binafsi, lakini kada zote za sekta ya afya wako hapa. Kwa hiyo tunaweza kusema huu ni mkutano mkuu wa afya, Mheshimiwa Rais, na utakapokuwa unaongea nao basi umeongea na wataalamu wote wa afya ndani ya nchi yetu. Nitoe shukurani kwa mabaraza na vyama vya kitaaluma. Mheshimiwa Rais, hali katika sekta ya afya imetulia. Tunafanya kazi nao kwa karibu sana na kwa ushirikiano. Ni sehemu ya familia ya sekta ya afya. Tunachojua sisi wanayajua wao, na wao wamekuwa ni mabalozi wetu wa kwenda kutusemea kule wanapokutoka. Kwa hiyo ukiona vinaelea, Mheshimiwa Rais, vimeundwa na sisi tumeendelea kuviunda kuhakikisha kwamba tuna utulivu katika sekta ya afya. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma vizuri pale kuna haki ya kuishi. Na sisi sekta ya afya tuna mchango mkubwa sana katika haki ile ya kuishi. Na niseme tu kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwa kweli na sisi tunajivunia sana. Wastani wa Mtanzania kuishi sasa hivi ni miaka 64. Imepanda kutoka miaka 45 miaka 70. Kwa hiyo sasa hivi tunapoongelea kwamba ustaafu wa miaka 60, 65, bado miaka 65 bado ni kijana sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, mtoto wa Tanzania anayezaliwa sasa hivi Tanzania ana uhakika wa kuzaliwa na kuwa afya njema. Wenye kumbukumbu miaka 40, 50, kina mama walikuwa wakipata ujauzito ilikuwa ni pata potea. Mama anapata ujauzito mara 10, anaishia kupata watoto wawili watatu. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais, tumepiga hatua sana katika hili. Kuna magonjwa ambayo sasa hivi hatuyasikii. Kitu kinaitwa kifaduro, pepo punda, donda koo. Haya mengi haya sasa hivi na magonjwa ya kuhara. Mpaka sasa hivi tumefikia baadhi ya wodi za magonjwa ya kuhara tumefunga kabisa. Haya yote ni mafanikio makubwa sana katika sekta yetu ya afya. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kufika Tanzania ya viwanda pasipo kuwekeza katika afya. Ili uweze kupata wafanyakazi ni lazima tuhakikishe kwamba tunajenga tabia ya Watanzania wenye afya bora. Na Mheshimiwa Rais, nikutoe mashaka, tuko tunaelekea vizuri kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ya Watanzania yenye afya bora. Mheshimiwa Rais, maboresho katika sekta ya afya ni makubwa sana. Watangulizi wangu wameyaongea na mimi si lengo langu wala kusudio langu kuyarudia, lakini tukupongeze sana wewe Mheshimiwa Rais, wewe binafsi kwa kuchagiza maendeleo haya katika sekta ya afya katika awamu ya serikali ya tano. Na hili ulianza mapema tu baada ya kuteuliwa, katika shughuli za mwanzo kwanza kuzifanya ni pamoja kuja kututembelea na kutupa moyo, kutoa maelekezo, na sisi Mheshimiwa Rais yale tuliyazingatia. Lakini chochote kinapokuwa kinajitokeza, ulipopata hela ya mgao wa Airtel ulielekeza ijenge hospitali. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana. Lakini haya mafanikio ambayo mnayaona makubwa haya, fedha zote hizi ambazo zimetoka kusemwa na wenzetu, yote haya yanatufanya hata sisi wasaidizi wako katika sekta ya afya tunanenepa nenepa kidogo, hata kausingizi kana kuwepo Mheshimiwa Rais. Lakini tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Na sisi kusudio letu Mheshimiwa Rais ni kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha sekta ya afya katika bara la Afrika. Na ndiyo maana katika sera yetu mpya tunayokuja nayo, tuna kitu tunakuja nacho kinaitwa medical tourism. Tumefanya uwekezaji mkubwa, sasa tunataka zile dola ambazo tulikuwa tunapeleka Watanzania nje ya nchi zije hapa Tanzania zichagize uchumi na kuboresha sekta yetu ya afya. Lakini sambamba na hilo, kushusha huduma za kibingwa zisibaki Dar es Salaam peke yake, ziende maeneo mengine ndani ya nchi. Na tumeweka utaratibu wa wataalamu wetu ambao tumewapa mafunzo Kusaidia kulinda na kujenga uwezo. Kwa mfano JKCI wanajenga uwezo pale Benjamin Mkapa, kwa sababu pale tumefungua cath lab na Profesa Janabi na timu yake wanatoa support pale. Profesa Mseru anawasaidia Benjamin Mkapa kujengea uwezo kuhakikisha kwamba kule tunafanya upandikizaji wa figo. Lakini Muhimbili vile vile wanatuchagiza sasa hivi kusaidia kuhakikisha kwamba huduma za dialysis, mgonjwa wa dialysis Mheshimiwa Rais anahitaji dialysis 3 mpaka 4 kwa wiki. Mtu kutoka Tanga, kutoka Mtwara, kutoka Ruvuma kuja Dar es Salaam mara 3 kwa wiki ni changamoto kubwa sana. Sasa tunataka tuzishushe katika ngazi ya mikoa 9. Tutawatumia wenzetu katika hospitali ya Muhimbili kuwajengea uwezo ili zile huduma sasa zianze kupatikana kule kule mkoani. Tunatambua kwa vile vile kwamba kuna huduma ambazo tulikuwa tunazitoa katika ngazi ya kanda peke yake. Mkoa kama Morogoro ajali ni nyingi sana. Tunafikiria sasa tushushe MRI, tushushe CT scan kule, ili sasa zile huduma nyingine ambazo zinapatikana katika ngazi tu ya kitaifa basi ziweze kushuka kule. Mheshimiwa Rais, kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Baadhi ya changamoto zimesemwa na watangulizi waliopita, lakini kuna mafanikio ambayo mafanikio ndio yanaleta changamoto. Moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kama nchi ni kupunguza sana magonjwa ya kuambukiza. Sasa hivi tumepunguza kwa asilimia 50 ugonjwa wa malaria, tumepunguza sana maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, tunaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba kifua kikuu sio changamoto tena. Lakini pamoja na mafanikio haya tumeanza kupata changamoto. Watanzania wanaishi muda mrefu, wameanza kula vizuri, tumeanza kuona machangamoto ya magonjwa yasiyoambukiza, na haya yanaanza sasa kuwa ni tatizo ambalo linaanza kukithiri, na sisi kama serikali tumeyaona hilo, tumeanzisha programu yetu ya kitaifa, na hii tu sasa tunataka tuanze kuweka mkakati ya kuhakikisha kwamba tunapambana nayo. Lakini sambamba na hilo, tumefanya maboresho makubwa sana katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda. Kazi zote na hizi mafanikio ambayo tumeyapata Mheshimiwa Rais imetokana na kazi ambao wataalamu wetu wa afya wamekuwa wanaifanya. Na mimi na Mheshimiwa Waziri kwa kweli tunawapongezeni sana sana watumishi wetu wa afya. Kwa kweli mnatufanya na sisi tunasimama kifua mbele, kwa sababu mnafanya kazi iliyotukuka pamoja na uchache wetu. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Rais, wenzangu wametoka kuyasema, maboresho haya vituo vya afya, hospitali zote hizi za wilaya zitahitaji rasilimali watu, na tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuchika yuko hapa, ameendelea kutupa ushirikiano, na mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mkuchika tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tutakapokamilisha ujenzi wa maboma haya basi tuweze kupata wataalamu wa kutosha ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa kiwango kinahitajika na katika ubora ule ambao unahitajika. Pamoja na mafanikio haya makubwa ya uwekezaji katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, mmeona kwamba tunaelekea sasa hivi kuanza kutoa huduma kubwa sana na za kibingwa, kuweza kumfikia mtu kwenye ubongo wake kwa kupitia katika mshipa wa paja, kuweza kumfanyia operation mtu anatoka asubuhi anaenda hospitali anafanyiwa operation kubwa na jioni anakunywa chai. Yote haya mafanikio ni makubwa sana, na uwekezaji ambao tumeufanya hapa ni mkubwa sana. Lakini hili linakuja sasa katika nyingine, uwezo wa wananchi wetu kugharamia matibabu. Hili Mheshimiwa Rais na sisi tumeliona, na ndio maana sasa hivi kama wizara tuko katika mchakato wa kuandaa mfumo wa bima wa wananchi wote, ambapo sasa mwananchi hatahangaika anapofika katika kituo cha huduma ya afya kuchangisha wanandugu ama yeye kutafuta fedha kwa ajili ya kugharamia matibabu. Atatembea na kadi yake, ili sasa atakapofika hospitali anatoa kadi yake na anapata matibabu kwa kutumia kadi yake ya bima ya afya. Hili Mheshimiwa Rais tunaendelea kulifanya kazi ndani ya serikali, na tutakapokamilika ndio litakuwa mwarobaini ya hizi changamoto nyingine ambazo tunakuwa tunazisikia kuhusiana na uwezo wa wananchi kugharamia matibabu ya afya. Mheshimiwa Rais, mkutano huu sio wa kwangu, mkutano huu ni wa kwako. Sasa nimalizie kwa kukuomba Mheshimiwa Rais kuja kuongea na madaktari pamoja na wataalamu wote wa sekta ya afya, lakini kama utakupendeza vile vile kuweza kutoa tuzo kwa wale wataalamu wetu wa afya ambao wametambuliwa na maelezo yao watakupatia baadaye, Kwa nini wameteuliwa kupata tuzo ile. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Rais, nakukaribisha uweze kuongea na hadhara hii.
Karibuni tuketi.
Kuhutubia bila kujua hiyo audience unayotaka kuihutubia ina mambo gani ya kukueleza. Na kwa sababu leo ni fursa ya pekee kukutana na madaktari wa sehemu mbalimbali, yamezungumzwa mengi na viongozi wenu. Profesa Mselwa amezungumza, Dr. Wamoi pale amezungumza, waziri amezungumza, na inawezekana na wengine.